Mbunge, mradi wa ujenzi wa ukarabati wa skimu ya maji mjini Liwale ni miongoni mwa miradi ya maji inayotekelezwa kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko-19, ambapo mamlaka ya maji na usafi wa mazingira mjini Liwale ilitengewa fedha kiasi cha shilingi milioni 491,094,578.79. Mradi huu wa ujenzi wa ukarabati wa skimu ya maji mjini Liwale ulianza rasmi tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2021 na mkandarasi aitwaye Samoma Investment Company Limited ya Liwale kwa gharama ya shilingi milioni 420,779,515.80. Na kazi ya ujenzi wa ukarabati wa mradi huu ulianza rasmi kutekelezwa tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2022, ambapo utekelezaji wake umekamilika kwa mujibu wa mkataba tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2022, na wanufaika wakuu wa mradi huu ni wakazi waishio katika mji wa Liwale. Mheshimiwa Mbunge, hadi sasa mkandarasi amelipwa awamu 4 na kiasi cha jumla ya kiasi cha fedha kiasi cha Tanzania shilingi milioni 359,470,389.90 kimelipwa. Katika mradi huu kazi zilizopangwa kutekelezwa na hatua ya utekelezaji iliyofikiwa ni kama ifuatavyo. Kulikuwa na ujenzi wa wia pale, kazi zote za msingi zimekamilika. Ujenzi wa eneo la kukusanyia maji, kazi zote zimekamilika. Ujenzi wa intake umekamilika. Ujenzi wa tanki kubwa la lita 150,000, tenki limekamilika na tenki limeanza kutoa huduma. Kujenga mfumo wa kusafisha maji, yani clarifier, ujenzi wake umekamilika kwa kuzingatia vile vipengele vya mkataba. Ujenzi wa uzio umekamilika katika eneo la tenki jipya na katika eneo letu hili linalozunguka hili chujio letu. Ukarabati wa matenki mawili ya kuhifadhi maji, ukarabati umefanyika na matenki yanatoa huduma. Ununuzi wa pikipiki moja, kazi bado lakini itafanyika kwa namna nyingine. Pia mradi huu uko katika asilimia 98 ya utekelezaji. Na utekelezaji wa mradi huu unalenga kuongeza ubora wa maji yatakayozalisha kiasi cha lita milioni 1.200,000 kwa siku kwa kupunguza kiwango cha vumbi katika maji hadi kufikia kiwango kinachohitajika. Aidha, utekelezaji wa mradi huu unalenga kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji kwa wakazi wapatao 35,704 wanaoishi katika mji wa Liwale.
Namna ya kazi ilivyoendelea, nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi naridhika kwamba kazi inaenda vizuri. Pamoja kwamba imechukua muda mrefu sana, kumesuasua sana huko nyuma, tulipata changamoto nyingi sana. Sababu leo nakuja hapa ni mara ya pili nakuja hapa, lakini mara ya kwanza tulikupata changamoto ambayo naona kuna maendeleo, kuna mabadiliko kidogo. Mabadiliko nayaona na mradi unaenda vizuri. Ila kwa sababu kwa mradi huu lengo lake ni kupata maji maangavu, wenyewe wataalamu wanatuambia maji tunayotumia sasa hivi ni maji safi na salama, lakini kwa sababu haijachujwa, haijatolewa vumbi, sisi tunaona kwamba bado ni maji tuseme sio maangavu. Kwa hiyo mimi niendelee kuasisitiza, engineer, mimi niendelee kukusisitiza, lengo la fedha hizi ni kujenga chujio ili wananchi wa Liwale wapate maji yaliyo maangavu.
Ndio mheshimiwa.
Lakini kwa sababu lengo hilo bado halijafikiwa na mwenyewe umekubali kwamba fedha bado zipo za kumalizia mradi huu, ombi langu kwamba ni lazima tuhakikishe wote tushirikiane wote wenye mamlaka na wenye authority hii, tuhakikishe mradi huu unakamilika kwa wakati ili wanaliwale tupate maji safi na salama. Leo unatuambia kwamba haya maji ni safi na salama, lakini bado sisi tunayotumia tunaona kabisa maji bado ni ya njano, maji bado ni ya vumbi. Kwa hiyo mradi pekee tunaotegemea kutusafishia hayo maji ni huu. Kwa hiyo mimi nikuombe engineer
Asante.
na kuomba kwa niaba ya wanaliwale, hakikisha huu mradi unakamilika kwa wakati. Uliofikia ni hatua nzuri. Kama ulivyosema, kwa mujibu wa mkandarasi mmefikia asilimia 98. Lakini bado sisi kuona kwamba mradi umekamilika ni sisi kupata maji yaliyo safi na salama. Swala hii tunapoipata tuitumie kwa wakati, iende nayo kwa wakati na value money ipatikane. Hilo ndio haswa jukumu ambalo mimi ombi langu kwenu nyinyi ambao mmepata dhamana kumsaidia Mheshimiwa Rais kwamba tufanye kazi kwa weledi. Lakini kwa hatua hii mimi nimeridhika na kushukuru sana na nakutakia kila la heri, tuendelee kusimamia kazi hizi ziende vizuri.